Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hapa Mwalimu Hassan tumeona kwamba hiyo tabia ya mdomo mdomo kwa wanawake wa mwanaume kwa kweli inamwathiri, na huwa mwanamume anajisikiaje?
Yes. Wanaume tunatofautiana. Kuna sampuli ya wanaume kama atapata mwanamke mdomo sana ana flight, hakai sana. Na kama utawasikia wanawake wengine, bwana huyu yeye akinitaka mwiki mwili tu ndo anakuja muda wote, hana muda na mie.
Ndio mnaonana,
Lakini jitathmini, lugha zako kwake vipi? Unyenyekevu wako ukoje? Siri zake je? Yeye mwenyewe heshima yake je? Kwa hiyo kama ikiwa hivi kweli atakuhitaji muda, kwa sababu ni sehemu yake maumbile, sio? Kwa hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna wanaume wengine wakiona hivi wataflight, wataondoka. Au ukianza kusema mtoto kuitikia sawa, yani hata ule ukaribu na wewe atauchukia.
anauogopa.
Kama kuna mwenziwe kazini huko, kama kuna mtu wake watoka darasa la tatu, huyu ndio anaweza akawa akajenga bond, wewe akakukanusha zaidi, akakutenga kabisa. Hiyo eneo moja wanaume wa mwanzo. Kuna wanaume wengine wana freeze, hasa wale pragmatic. Pragmatic ni wale watu wapole naturally, hawana zogo na mtu. Kama atapata mwanamke mwenye mdomo, anazidi utuli, yani ule ukimya unapindukia, na hamwambii mtu madhara yake. Na hawa ndio watu wanaambia kwamba huyu kamroga mwanamume, kile anachofanyiwa hafanyi kitu, kumbe hajarogwa, ndio maumbile yake, maumbile.
Kampali mbwata
Sasa hawa mara nyingi wanapata stroke, yani ile kufikiri fikiri sana, stroke. Hawa wakati mwingine kinga za mwili zinapungua, vidonda vya tumbo, na wanaathirika hata kupata maradhi mbalimbali mabaya ya pressure, kwa sababu wako kimya, wanagugumia. Mwanzo wanakaa kawaida, wanazoea, lakini mwisho inawaathiri na hawaathiriwi na ule mdomo wa mwanamke yule, wanaathiriwa na watu. We mwanamke anakwambia hivi, we umekaa tu, umefanya hivi, pengine mashemegi, mawifi, maana wale ndo watakayomwathiri.
Marafiki
yule ambaye mwanamke anaenda kulalamika kule kwa watu wengine, kwa hiyo wanarudi wale kwa yule mwanamume wanamwambia.
Yeah. Nachokusudia yule mwanamume mwenyewe yule, inawezekana hali ile akaichukulia ya kawaida, sababu natural ni mtu cool, lakini ile jamii iliyomzunguka
Ndio.
wanajua tabia mkewe.
zile shida anazozipata yule, ndo anaanza kumwambia sasa, unateseka hivi, mwanamke anakufanyia.
Wanazielewa.
Sasa ile aibu kutoka nje ndio inayomuumiza yule mwanamume.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.